Actually have had a few vehicles or barricaded. Nonetheless, to echo your sentiments on Naivasha Nakuru Highway, there has been a bit of a slowdown of activities for vehicles leaving Nairobi were not able to get over to Naivasha because of what has been happening at Kangemi area. And I continue to interact with the locals here pertaining to this. Remember, our viewers, this is the home of untold stories, from Ngong to Kitengela, from Kericho to Mombasa to Nakuru. And before I take you to the studio, I would like to interact with the locals here. Nieleze jina lako na utueleze unafanya kazi gani leo, kwa nini hukuingia kazini?
Mi, mi naitwa Rosi Asiko na mi nakaa hapa Naivasha na
Angalia huku.
Okay.
nachomea mahindi hapo Wisbon Biashara Plaza nyuma, na bado nakuwa caretaker hapo Lois Plaza.
All right.
But jana nilikuwa naomba hii Naivasha yetu kusikue ile yani hiyo kufurugana na kubomoa maduka za watu, kwa sababu ile wakati ingine walibomoa na wakaiba vitu ya watu. Mimi kama mzazi nilisikia uchungu na nikalia sana, lakini but jana nilikuwa naomba Mungu, hata wale wamama nilikuwa nauzia mahindi ya kuchoma, nilikuwa nawaambia Mungu asaidie kutulie na kukue na amani na kusikue na furugu yote na kusiibiwe. Na hata kama nimeenda hasara juu mimi ni hasola ya kila siku, nachoma mahindi ndio nilee watoto wangu ndio wapate sapa. But leo kumetulia vizuri, hata saa hii unaponiona hapa nimetoka Lois Plaza kuangalia hiyo kazi yangu inaendelea aje, but nimekuta kuna safe. Nimetoka huko Kanjo nikakuja mpaka hapa, nimezunguka kuote, but kuna safe na ninafurahia. Na kitu naomba wazazi tuzidi kuomba kubomoa vitu ya watu na kuiba si haina faida. But sasa unaona kama sasa wangebomoa waibe huyo mtu tena, kama mzazi kama mimi niende nichukue loan tena nirudishe ka biashara ingine, but kukua kumetulia hivi, kesho nitaenda kwa customer yangu nimwambie nipee mahindi, but niendelee biashara yangu ya kawaida. Mimi kama mkaaji wa Naivasha naomba kukuwe na utulivu hivyo, na watoto wetu wasiibe kitu ya mtu na wasibomoe duka ya mtu. Kama ni kunatulia venye askari wametulia hivi, na wasipige mtoto ya mtu juu mimi ni mzazi. Kutulie na kukue hivyo, na mbarikiwe.
Asante, umeongea vizuri. Karibia hapa ndugu, nieleze nyinyi mmekuwa mkipiga doria hapa. Anza kwa jina.
Kawaida. Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Kariuki.
Angalia huku.
Mimi mkaji Naivasha, security business security Naivasha. Na sisi tumesema ni asante sana kwa sababu leo hata kama sisi ni security, watu wamelinda kazi na wameangalia kazi, na leo hakuna shida, hakuna kitu yote ya mtu imeguzwa, na tumesema wafanye namna hiyo na wakae namna hiyo, na Mungu awabariki.
Hakuna tear gas, hakuna mawe, hakuna risasi.
Hakuna tia kazi hata kitu, hakuna kitu imetupwa, umekaa namna hiyo. Asante sana.
Sasa kwa siku zile ambazo zimepita ukilinganisha na leo, Naivasha ni moja wa miji ambayo imeshuhudia vurugu kuu, hasara kubwa ya mali. Hii ndio njia ambayo tunafaa kuiga.
Sisi tunasema namna hii, tumefanya maandamano mara mingi, tumeenda hasara mingi, lakini ya leo iko sawa. Hakuna mtu ako na shida, hakuna mtu ameguzwa nini ama nini, isipokuwa ni askari tu ameshikashika watu namna hii, hata mtu hajafanya makosa, hiyo ndio tu shida. Waachiliwe kwa sababu anashika mtu hata hajafanya makosa, waachiliwe warudi nyumbani. Ya hivyo tu.
Hebu tusikie ndugu hapa, watu ya sekta ya bodaboda imekuwa vipi? Jitambulishe kwanza kwa jina.
Kwa majina naitwa Samuel Chege, mimi ni memba wa bodaboda AIC Naivasha Town, na hali imekuwa mzuri, lakini tumekuwa maaskari wanakuja wanatupata penye tunabebea, wanatufuruga na wanasema hatuwasaidii. Na kwa saa hii mimi nimesimama hapa naenda kutafuta mwenye atanizibia pancha yangu, kwa sababu wametupata kwa sekta yetu, akagonga yangu noso ikatoka, plus akanigonga na muti, ndo hii simu yangu akavunja kioo, mnaona. Na kwa hivyo wakaniambia nisukume.
Sasa shida ilikuwa nini?
Shida wanasema ati mimi nafaa kuwasaidia, tunafaa kuwasaidia sisi watu wa bodaboda kufuruga wale vijana, na ni kweli hapa kumekuwa na amani sana, hata hatujasikia hata area yetu vijana sisi hakuna wenye walikuwa wanaandamana, kumekuwa sawa.
Lakini si kumekuwa na amani mjini? Wacha tusikie kutoka kwa jamaa. Jina lako?
Nashukuru. I'm Paul Mremi, nafanyia hapa kweli, na nimeshukuru sana vile kumeendelea na kumekuwa kuzuri na kuendelea hivyo hivyo.
Kuendelea hivyo hivyo, hatutaki machafuko, hatutaki maneno.
Asanti. Wacha tusikie kutoka kwa jamaa hapa.
Ah, very nice.
Naona ni machachari jamaa. Ako na baiskeli yake. Imekuwa vipi? Anza jina lako.
Kwa majina naitwa Ramadhan Ali. Mimi ni mkaji wa Naivasha na leo tulikuwa tumepanga kwenda kukumbuka our village GenZ wenye walikufa 24 June, na kwa sababu ya hiyo tukaenda hapo tukaambiwa itawezekana na tukarudi manyumbani. Sasa issue imekuwa ni askari wanavuruga vijana bila kufanya kitu, wengine wametolewa kwa hoteli wakiwa wameshikwa, na si jambo nzuri. Huwezi pata mtu akiwa ametulia alafu unasema ati ni goon ama ni mtu anataka kuvuruga watu, na alikuwa anakula. Wameingia, mimi nakaa hapo kanjo, wanaingia wakipita huko, watu sisi tumetulia tu kwa ploti, wanavuruga watu ati msikue wengi, si vizuri. Tunaomba
Lakini si walijaribu kuhakikisha kwamba kuna wingi wa watu ambao unaweza kuwa kuchangia mambo.
hiyo wamesaidia sana, ila tu ni hapo uje mtu akipata kwako ni shida. Juu sijakuwa town, amenipata kwa nyumba. Sasa hizi na feel hapa ni safe kushinda kwangu, na sio vizuri.
Asante, wacha tumalizie na mzee huyu. Nieleze jina ya mzee, jina lako, hali iko vipi leo Naivasha? Unafurahia vile kumekaa?
Kwa majina ni Ngosi Kennedy, nikiwa mkaaji Naivasha na mfanyikazi pia Naivasha. Saa hizi natoka kazini na kwangu nashukuru sana, licha ya kwamba kunakaa ni kama Naivasha watu wamehama, lakini nashukuru kwa sababu ya huo utulivu. Sasa sawa. The last maandamano, I remember hata kazi hatukuenda, tulizuiliwa magari ya kampuni, magari ya abiria, pikipiki hakukuwa na operation.
Lakini leo iko imekuwa sawa.
Leo kuko sawa kwa sababu whatever imekuwa kutokea Naivasha, ukiniuliza ni ya kwamba kukwangi na maandamano, kuna kwanga na watu kulenga biashara za watu sasa.
Lakini
Lakini kwa leo nashukuru kwa sababu licha ya kwamba biashara haijafunguliwa, iko safe, watafungua kesho, mali yao watapata ikiwa salama.
asante.
Unaona, asante.
Asante. Nashukuru sana kwa muda wako. Sheila, there you go. You get it from the locals here, what all they have to sample out and say how the day has turned out to be. Remember, Naivasha has witnessed ugly incidents in the previous demonstrations or protests, rather, to say, but as of today, the peace and tranquility that has been felt within this town is astounding, and it's every reason for a book that we should borrow in the event of subsequent protest in this country. From this part of the lakeshore town of Naivasha in Nakuru County, I'm handing it over to the capital city so that you may wind it up in style. Sheila, back to you.
Right. Thank you very much, Willie Dennis Njiru from Naivasha, where you say peace and tranquility has really taken over this particular day. And of course, we did catch up earlier on with